Subscribe Ze Sport Show.
Klabu ya Simba yaifanyia umafia RS Berkane kunako Zanzibar. Ni umafia gani huo ambao Simba wameifanyia RS Berkane? Tafadhali ungana nami katika huu uchambuzi mwanzo mpaka mwisho, lakini kabla tujaendelea, ni kuombe uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu za michezo tunazokuwekea na kuwekea habari tofauti tofauti zinazohusu michezo ya hapa Tanzania. Na tuweze kuendelea na habari hii kunako klabu ya Simba na RS Berkane kuelekea mchezo wa fainali. Hapa nitakupa sababu nyingi za nini Simba amefanya na ambavyo pia atafanya uwanjani, mbinu kadhaa kadhaa, lakini moja, Simba yaifanyia umafia RS Berkane kama wanavyoonekana kwenye picha hapo. Jana RS Berkane waliweza kutua katika uwanja wa Zanzibar, la uwanja wa ndege wa Zanzibar, lakini hawakufanikiwa kutoka katika dakika hizo hizo. Ili walazimu RS Berkane kusubiri takriban masaa 3 na ushee kuweza kutoka hapo. Mbinu hii inaelezwa kwamba RS Berkane wanaitumia sana wakiwa nyumbani kwao, kwa sababu mara nyingi wageni wanapokuwa wanaenda kucheza nao hasa kwenye mechi ngumu huwa wanawapaki sana airport. Inawalazimu wageni kukaa masaa 5, 4 mpaka 6 ndipo wanakuja kuondolewa, na wanaeleza kwamba ni sababu za kimamlaka ya airport. Kwa hiyo wao wanakuwa wahusiki, lakini deep down unakuta ni wao ndo wanaohusika. So walivyofika jana, Simba pia walitumia mbinu hiyo hiyo kuweka takriban masaa 3 na ushee, kwa sababu ni ubaya ubwela Simba kaufanya kwa Berkane. Simba alivyoenda Berkane naye aliweza kuwekwa tangu saa 11 mpaka saa 8 za mchana. Kana kwamba ukipiga hesabu ni karibu zaidi ya masaa 6 Simba alikaa airport na pasipo kupata ufumbuzi yakinifu ya kwa nini waliwekwa. Hizo huwa ni mind game, na mara nyingi waga wanatumia sana Waarabu kuhakikisha kwamba wanakuchelewesha na kukutoa mchezoni. Kumbuka nilikueleza kwamba hata ile taarifa ya kuweza kucheza kwa Mkapa, kutokucheza kwa Mkapa na kucheza Amaan Zanzibar, ilikuwa ni mind game, japo iliwatoa mchezoni kwa namna moja ama nyingine Simba, lakini taarifa ilikuja kuvumishwa zaidi na RS Berkane. Na baada ya hiyo taarifa Simba ilivyofika kule walikawia kutoka. Kwa hiyo Simba ameweza kufanya kitu cha kwanza cha kumtoa mchezoni RS Berkane, japo leo wameweza kufanya mazoezi kunako uwanja wa Amaan Stadium, lakini Simba wanaendelea kusisitiza kwamba hili tunabeba. Wanabeba vipi na kivipi watafanikisha kubeba hili kombe? Mbinu ya kwanza ni hiyo, lakini mbinu ya pili ni kuwaletea magari, japo kanuni inataka waletee magari, ila ilivyoonekana jana magari ambayo Simba waliwaletea wao hawakupendezwa na ikawalazimu RS Berkane kuweza kutafuta magari mengine ya ziada kwa ajili ya kutumia kunako haya mashindano, na ilionekana wakichukua Costa tofauti na Costa ambayo Simba waliwatengea, na pia waliletewa na magari tu mazuri madogo kama Alphard kadhaa, kwa sababu Alphard ni moja ya magari ya kisasa kabisa ambayo yanatumika zaidi kuwapokelea wageni, lakini Berkane kama Berkane waliweza kukataa na kutafuta magari ambayo wanajua, japo Simba walitoa pia Costa kadhaa. Sasa tutizamie hii mechi the way ambavyo itakavyokuwa na Simba umafia upi ambao ameufanya. Kwanza nimekueleza kuhusu mbinu ya kumtoa mchezoni na kumchelewesha kunako airport. Simba ameweza kufanikisha hilo. Sababu ya pili ni neno ubaya ubwela. Hili neno Simba analitumia lakini akimaanisha kwamba safari hii atanii, yani anayeweka mguu naye anaweka mguu, akiweka mkono naye anaweka mkono, yani mguu wa chuma, mguu wa nazi, ukiweka naweka. Ndo tafsiri sahihi ya ubaya ubwela. Kwa hiyo hawatanii, na ubaya ubwela imesababisha mpaka Simba ameweza kufika kunako fainali kwa sababu hakucheka na wote aliyekuwa mbele yao. Ukitazamia huo msemo umetumika mpaka kwa Simba wenyewe, kana kwamba wameshindwa kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya ubaya ubwela, naye kafanyiwa ubaya ubwela. Kwa hiyo ubaya ubwela wa Simba unahamia Zanzibar. Je, ataweza kumkalisha Mwarabu? Lakini imani inanionyesha na kimbinu inanionyesha kwamba Simba anaenda kumweka Mwarabu. Kwa nini anamweka Mwarabu? Ni kwa sababu kimbinu Simba ni mzuri zaidi kuliko Mwarabu, kwa sababu ukiangalia alivyocheza na RS Berkane, Simba alicheza mpira wa kimbinu, japo ni makosa madogo yaliyosababisha akaweza kufungwa magoli ya mapema, ila alivyokuja akajirekebisha, Simba aliutawala mchezo. Kwa hiyo ubaya ubwela wa kuweka mguu, unapoweka mguu Simba tayari ameshafanikisha. Lakini jambo lingine lililopo ni kumaliza mchezo nje ya uwanja. Tunapozungumza nje ya uwanja tunamaanisha kwamba kuwaandaa mashabiki kisaikolojia kwamba wanakuja kukutana na timu ambayo ni dhaifu, wakati timu yao ambayo ni Simba ni imara. Hivyo basi kwa nje ya uwanja ambavyo ameitengeneza timu kwamba Simba ni timu tishio na hakuna timu itakayoweza kwenda kupindua matokeo kunako ya dimba lolote, iwe kwa Mkapa au nje ya Mkapa, kwa maana kwamba Simba amejipanga na amejiandaa kisaikolojia kwa wachezaji, lakini pia kwa viongozi, lakini pia kwa mashabiki. Ukiangalia pia wenyekiti wa matawi karibu wote tayari akili zao zimeshajiandaa vizuri kwa ajili ya game ya fainali. Hivyo basi nje ya uwanja tayari wanakuwa wamefanikiwa kuweza kuwa na lugha moja, tuseme lugha moja, kwa sababu nje ya uwanja unabeba mashabiki, unabeba viongozi, unabeba wenye viti, unabeba hata makocha pia. Kwa hiyo hiyo mbinu ya kuwaweka sawa tayari Simba ameshafanikiwa kwenye hilo. Ukiangalia Hassan Dalali amekuwa akiambatana na Simba huku na huku, kumbuka alienda nao mpaka Berkane, na viongozi kadha kadha wa kadha walikuwepo Berkane, lakini pia walivyorudi kwenda Zanzibar wameongozana kwa pamoja. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani nje ya uwanja wameweza kushirikiana viongozi wote aidha wa matawi na wa kitaifa na kadhaa, na wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanakuwa wamoja. Kwa hiyo nje ya uwanja wamefanikiwa tena kwa sababu ya kutengeneza umoja katika kuelekea fainali dhidi ya RS Berkane. Sababu nyingine ni mbinu za kocha Fadlu. Fadlu amekuwa ni mtu ambaye ana mbinu nyingi sana za kiufundi kuhakikisha kwamba anapata matokeo. Tuliona tangu mechi ya kwanza kabisa ya Fadlu anacheza ngao ya jamii dhidi ya Yanga, ukiachana na kufungwa, ukiachana kupoteza ule mchezo, lakini alicheza mpira ambao kila mtu alitazamia kutaka kuona Simba ipoje. Na kwenye Simba Day aliweza kusema kwamba anataka kutengeneza timu ambayo itakuwa ya ushindani na msimu huu watafanya vitu ambavyo vitakuwa ni vya kukumbukwa daima. Ni kweli mpaka dakika hii ameweza kutimiza kile alichokiahidi kunako Simba Day siku anatambulishwa, kwa sababu Simba amekuwa akipata matokeo sehemu asiyotarajiwa kupata matokeo. Sehemu ambapo alitarajiwa Simba kutolewa ni Simba alifaulu. Kwa hiyo hata hili kwa mbinu za kocha Fadlu naamini kwamba wanaenda kufanikiwa. Hivi kwa sababu sehemu zote ngumu ukiacha Al Ahly ya Tripoli ilikuwa ni ngumu, Al Masry walikuwa ni wagumu, Bravo walikuwa ni wagumu, lakini kote alivuka. Stellenbosch pia alimtoa Zamalek, lakini alivyofika kwa Fadlu hakufua dafu. Kwa hiyo kimbinu unaona kabisa kwamba Fadlu ni mzuri zaidi kuliko ambavyo watu wengi wanafikiria, kwa sababu hii inaenda kuwa ni sehemu yake ya yeye kujijenga na kutengeneza historia yake. Kwa na imani atakuja na mbinu thabiti ambazo zitahakikisha kwamba Berkane apati nafasi ya kuweza kufunga goli hata iweje.
Ijapo Berkane wanajivunia sana kwa kiungo wake Kamara, huyu amekuwa ni muhimili mkubwa sana pale katikati, lakini kwa namna ambavyo tutakuwa na sisi tuko nyumbani, kwa maana kwamba Simba wako nyumbani, anaiwakilisha Tanzania na mimi nikiwa Mtanzania nasema tupo nyumbani, na imani kabisa kwamba Kamara watu wengi watamsahau kwa sababu atatafutiwa mbinu itakayomfanya yeye asiweze kuonekana uwanjani, kwa sababu akishapotea yeye tayari timu yake itakosa balance, na ikikosa balance kinachofuata ni kwamba RS Berkane watafungwa. Namuona Ahoua akienda kufanya maajabu, lakini pia Mpanzu atafanya maajabu. Hii ni game isiyotabirika, yeyote anaweza kashinda katika hii game. Anaweza kashinda beki, anaweza kashinda kiungo, na usione ajabu siku hata Kagoma kafunga goli, hilo linawezekana kabisa. Ukaona siku man of the match anakuwa Kagoma na akafunga goli mbili, inawezekana kwa sababu ni mpira, huu ni mpira na lolote linawezekana. Kwa hiyo kimbinu nina uhakika Berkane wanakuja kuhakikisha kwamba wanatafuta goli moja la ugenini. Hilo linaweza likawatoa mchezoni, hasa wakikosa goli kipindi cha kwanza. Endapo watapata goli kipindi cha kwanza, basi watakuwa na mbinu ya kulalala na kuhakikisha Simba anatoka mchezoni. Hizo ni mind game na ni njia za kuweza kuhakikisha kwamba wanabaki na ushindi. Lakini endapo atakosa goli kipindi cha kwanza, basi atakuwa na mlima na atapanic, na kitendo cha yeye kupanic itakuwa ni advantage kwa Simba, kwa sababu atatumia hiyo panic yake, kwa sababu unapokuwa na panic unakuwa unashindwa kuwa na mipango, na ukishindwa kuwa na mipango ni kwamba utafungwa. Kwa hiyo basi ninaamini kabisa kabisa kwamba the way ambavyo una panic ndivyo ambavyo unaruhusu wewe kuweza kushambuliwa, na Mwarabu atakapokuwa na panic ndivyo ambavyo atakuwa anapelekewa pumzi ya moto. Nina uhakika pumzi ya moto inaenda kwa Mia Amaan Stadium, kwa sababu Zanzibar ni kama Dar es Salaam, tofauti wake ni mdogo sana. Ndio maana Simba anasema kwa Mkapa ni kama Amaan, kwa maana Zanzibar ni kama bara, kwa hiyo hakuna utofauti. So itakapotokea ili nililokuambia kwamba Mwarabu ameshindwa kupata goli katika kipindi cha kwanza, tegemea kwamba kombe linabaki nyumbani, kwa sababu Simba kadhamiria na kasema hili tunabeba. Hakuna kitu kitakachoweza kuizuia Simba asiweze kubeba ubingwa. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo wa kiufundi sana, lakini mchezo wa kasi sana, kwa sababu Simba atakuja kama nyuki aliyejeruhiwa. Kumbuka Simba aliyejeruhiwa huwa anavyokuwa, atakuja akiwa na hasira maradufu. Yote yanawezekana. Iliwezekana kwa Al Masry, haitoshindikana kwa Berkane, kwa sababu Simba ameshawahi kufanya vingi vingi vikubwa, hii hawezi kushindwa. Kumbuka kauli mbiu ya Simba ni hii tunabeba, hili tunabeba. Naomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zaidi tunazokuwekea. Kumbuka kesho nitakuwekea mbinu pia zingine kuhusiana na fainali jinsi itakavyokuwa. Asante.